Ulipewa viti ngapi? Mimi nakuuliza, ulipewa viti ngapi? Ulipewa viti ngapi? Unaenda kudanganya community ya Wamasai, eh? Unaenda kudanganya community ya Wamasai. Ulipewa viti ngapi na Mheshimiwa William Samoei Ruto wakati mlikuwa mnaagree kwa meza? Ni viti ngapi ulipewa na hizo viti ulipeana wapi? Ndio tunaona hivi majuzi tumeona ukiwa Narok County unaenda kudanganya Wamasai. Wewe Bwana Rigathi Gachagua wa minyoo, wa minyoo, mimi nakuambia wewe ulipewa viti ngapi ukapeana wapi? Ndio inafaa uelezee Wakenya. Ulipewa viti nane na Mheshimiwa William Samoei Ruto, eh? Ulipewa viti nane na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hizo viti zote ukapeana Mount Kenya kwa Wakikuyu. Alafu saa hii unaenda kusimama, unaenda kutuambia umevaa suka ya Wamasai, unaenda kutudanganya eti Mheshimiwa William Samoei Ruto ameandika Wakalenjin peke yake kwa serikali, na wewe ilhali ulikuwa ndio unaambia watu mambo ya share. Kama hukupiga kura hakuna kitu mnapata, na hiyo ikaonekana ni kweli. Wewe ukapewa viti nane ukapeana Mount Kenya kwa Wakikuyu, kwa community yako. Saa hii unaenda kudanganya Wamasai nini? Ndio tunaangalia tunaona wewe ni mtu ovyo kabisa katika hii nchi yetu. Ulipewa viti nane hukupea hata Mkamba hata moja, haukupea hata Waluhya, haukupea hata Wakamba hata moja, haukupea Mkalenjin kiti hata moja, haukupea Masai kiti hata moja. Wewe Rigathi Gachagua wa minyoo, haukupea hata Wakisii, haukupea hata Wajaluo, haukupea hata Waluhya. Sasa ni nini unasimama unaanza kuambia kukejeli Mheshimiwa William Samoei Ruto? Mheshimiwa William Samoei Ruto viti zake aligawa. Kuna moja iko pale Kisii County na kuna moja iko pale Western. Wewe uwachane mambo hiyo ya upuzi, unasimama unaanza kukejeli Mheshimiwa William Samoei Ruto. Viti zake alipeana kwa usawa, sisi tuwaona. Wewe viti zako ukapeana kwa Wakikuyu. Unafikiria sisi hatuoni? Unafikiria sisi hatujui? Ndio maana mimi nakuambia wewe ni mtu ovyo. Wewe hufai hata nchi yetu, hii nchi yetu haufai hata kidogo. Ndio maana ukaimpeachiwa uende nyumbani huko, uende huko Mathira, uende ukalima waru, ukalima na hiyo makabichi yenu. Nakuja kusimama kutuambia, oh, ati Mheshimiwa William Samoei Ruto, oh, ati amepeana viti zote kwa Wakalenjin. Nakuambia wewe Rigathi Gachagua, wewe nakuambia wewe ni mtu ovyo, hata hufai katika nchi yetu. Mtu badala uuze sera zako, eh? Uambie Wakenya utaenda kuwafanyia namna hii. Mtu unaenda, hata ukienda kwa choo tumekuona mtu unaangalia tu ni Ruto. Hata ukienda kwa kanisa ni Ruto. Hata ukienda kwa matanga tumeona ni Ruto. Hata ukienda kwa shamba ni Ruto. Nakuambia wewe Rigathi Gachagua, pilari kumbavu wewe. Wewe ni mtu ovyo kabisa. Ukienda kwa choo tumeona ni Mheshimiwa William Samoei Ruto unaongea. Ukiweka chakula kwa meza ni Mheshimiwa tu Ruto ndio unaongea. Ukiweka maji kwa kikombe ukikunywa, mtu unaongea ni Ruto. Ukiweka waru kwa meza na mchele ukikula, mtu unafikiria ni Ruto. Ukikata tishu uende choo, mtu unafikiria ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amekuwa kama ile tishu ile unajipangusia kwa choo. Wewe Rigathi Gachagua, pilari kumbavu wewe. Umheshimu Mheshimiwa William Samoei Ruto na umupatie humble time, uone vile ataongoza hii nchi. Wewe ukae kando na uende kabisa, hatutaki kusikia hiyo maoni yako. Nakuambia hatutaki kusikia hiyo maoni yako wewe Rigathi Gachagua, mimi nakuambia wewe, wewe, wewe. Hatutaki kusikia hiyo pusi yako ukitembea kila mahali, ukianza kuropoka ropoka, ukianza kuropoka ropoka kutoka kwa hiyo kinywa chako, ukome kabisa. Uza sera ya hiyo chama yako ulitengeneza na uachane Mheshimiwa Kipchirchir, daktari mwenyewe, uone vile anaendelea kuongoza hii nchi. Wewe uko na upuzi mwingi sana katika hii akili yako, ndio maana tukaangalia tukaona wewe haufai katika hii nchi yetu. Wewe ni mtu